Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amepigia debe Kenya kuandaa kombe la bara Afrika mwaka wa 2027, akisema Kenya iko tayari iwapo serikali za kaunti na kitaifa zitashirikiana kuweka miundombinu. Gavana alisema hayo alipohudhuria michezo iliyoandaliwa kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Kakamega. Aidha, alisisitiza umuhimu wa hafla kama hizi kama jukwaa la kutafuta vipaji mashinani. Umri FC kutoka Mumias ndio walitawazwa mabingwa baada ya kuilaza Arsenal Lirhembe kutoka Ikolomani mabao 2-1. Mwira Ladies nao wakiwagaragaza Lugari Progressive na kunyakua ushindi.
Ambazo timu zitakuwa tunachezea hapa when we host the next African Cup of Nations. Tujipigie makofi. Najua pia tukishirikiana na serikali kuu, we are going to complete Bukhungu International Stadium. Tuko na mpango wa kujenga viwanja 14 katika Kakamega County. That is something we are going to collaborate with the national government. Juzi nimeongea na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, akasema is ready to invest 100 million shillings hapa Kakamega ili tuwe na viwanja 14. We are now having flights kutoka Kakamega Airstrip mpaka Nairobi, na ningependa kuomba waheshimiwa wetu Shinyalu tutafute shamba ili to expand airport ikuwe kubwa to allow this county to host one of the biggest sporting events in the next 3 years.